Sound. And action.
Hodi.
Karibu mama mkwe huyo.
China.
Karibu.
Acha maigizo yako China. Kilichoniletea hapa mimi ni kitu hichi kimoja. Namtaka mwanangu basi.
Umekuja kumsalimia mwanao? Umekuja na wifi? Karibuni.
Acha maigizo yako China bwana. Acha kunijibu hivyo China.
Unataka nikujibuje?
China, usinijibu hivyo mimi.
Bibi wewe, kumbe unataka nikujibuje? Nifundishe jinsi ya kujibu.
We una haya mtu mzima wewe, wala hujui vibaya. Yaani umeharibu ndoa ya kakaangu, umeona ndio umemaliza, si ndio? Lo.
Yaani wewe binti wewe. Jamani, unataka nikujibuje? Hii? Jamani, majirani, ndugu zangu, hebu njooni mumuone huyu. Nitakujazia watu bure. Vipi?
We una haya wala hujui vibaya wewe mtu mzima kisheti. Yaani umeharibu ndoa ya kakaangu, unaona umemaliza. Lo.
Yaani sasa ukikaa katika fikra zako, ndoa ya wifi yako nimeivunja mimi, sio kaivunja mwenyewe kwa mikono yake. Alikusanya nani kule virago kunitupia mimi hapa mlangoni? Nilifuata mimi, si alivileta mwenyewe. Na bwana akamsusa. Na mimi nimempokea. Haya. Mmemaliza?
Mudi. Mudi. Kama kweli umenyonya ziwa hili, nataka utoke ndani mara moja.
Bwana, usiniletee kashfa mimi hapa.
Bwana mwanamtama sasa hivi hakuna kuitana mama wala sikuiti mkwe. Wewe utabaki kuwa mwanamtama tu. Umeelewa? Mimi nakujua toka enzi hizo. Usione nimekaa kimya, eh? Wewe ulivyokuwa ukilala na babangu mzee Tono? Eh? Ulivyokuwa ukilala na mzee Tono, ulikuwa unafikiria mimi niko mdogo kwa hivyo? Sikuwa mdogo kwa hivyo. Kwa hiyo lazima nilipize na mimi. Uone uchungu, tamu ulipo kwa tamu, uchungu ulipo kwa uchungu. Lazima mwanao kanioa na mimi ndo mkewe. Paka mama yangu anakwenda akhera, bado anatuma ya roho na wewe. Unafikiri mimi sijui au sikumbuki?
Wechina.
Sikuwa mdogo wa hivyo.
Wechina unasemaje?
Hivyo hivyo ulivyosikia.
Yeah.
Yaani ukitaka kujua vizuri, hebu muondoe kwanza mama yako. Umeelewa? Muondoe mama yako. Kisha ndio utajua huko maneno yote atakupa. Mimi hapa nimeongea kichwa cha habari tu. Nasema hivi, muulize mama yako tena, fanya muondoke. Sitaki kabisa.
Mama, hebu tuende nyumbani. Hebu angalia umati wa watu walivyojaa, kila mtu anawashangaa nyie. Si aibu hii? Hebu tuende nyumbani. Hebu angalia umati wa watu walivyojaa, kila mtu anawashangaa nyie. Hii ni aibu na ni kujidhalilisha vile vile. Twende nyumbani.
Niahidi Mudi. Niahidi Mudi mwanangu, hutarudi tena hapa.
Sawa, nimekuelewa mama. Nimekuelewa. Zakia, sikia, chukua kanda mbili za mama, twendeni nyumbani. Mama, twende.